Waigua kũrĩra ũkarĩra, ndũkaigue ndũkahingĩrĩrie maithori mendagwo makauma.
Ahũthĩrĩte o mwana.
Kumbe wa marafiki wa Betty Bayo wenyewe au marafiki wake wenye walikuwa close. Betty nani, Shiro wa GB na huyu nani anajiita Jane.
Atũma thigari ciũke inyite rĩ, mwana wakwa nĩwe waneanirwo kĩa Ndũgakue
Ngoro, korwo ndĩ hakuhĩ no ũkũhagi rĩu ndũkĩrĩ hakuhĩ no tũragĩkuona. Ngai egũkũhe hinya ndũgwĩtĩkia ona ndawa icio ndũkanyue rĩngĩ. Ngai nĩegũkũhonia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Na Ngai egũkũrũĩrĩra ndũgwĩtĩkia. Mũthenya wa ũmũthĩ mamake karenda mau maithori kwao mekũrĩrwo maita igana thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ma maithori mũtumia ararĩra marĩrĩrwo makarĩrwo nĩ Mũthoni na ciana ciake thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Na mũhoe kaũndũ mũndũ wothe ũrĩragia mũndũ gĩthemba gĩkĩ akarĩra taguo. Ngai atũme mũraika na rũhiũ mĩciĩ yao marĩre o toguo ũyũ ararĩra. Mũndũ wothe ũthũkagia mũciĩ wene ũgatũria mũndũ na maithori, mũraika wa Ngai ndakana amake mĩrango ĩyo marĩre ũguo ũrĩa arĩraga. Ngai ateng'ere kũmarĩhĩria. Ngai ndaceragĩrwo na ndateng'eraga no ahiũhe rita rĩrĩ. Kwĩragwo nĩ kũrĩ Ngai ũrĩhanagĩria.
Amen.
Thĩinĩ wa Luka 18 ndĩmũreka mũtumia ũtũrathiaga kwa mũtuanĩri cira. Onokorwo tũirĩ hoya Ngai ũkona ta Ngai atacokagia. Ũmũthĩ woka platform ĩrĩa Ngai onekaga. Gũkũ tũhoya Ngai akaigua. Nĩkĩo twĩragĩra andũ Ngai ũtarĩ broker, Ngai wonagwo direct, Ngai ũgeragĩrwo direct, Ngai ũgũbundithia kwĩhoera direct. No nĩ mekũmenya Ngai ũrĩa twĩtanaga twĩtaga ithuĩ nginya nĩ ahonanagia.
Amen.
Twĩtaga Ngai mũtũra muoyo.
Amen.
Mbara iria kuonwo ũgagwetha ma maithori mekũrĩrwo kwao, matikarĩra gwaku, matigaitwo gwaku rĩngĩ, marĩrĩ maritagwo nĩ Mũthoni agũthiũrũrũka thĩ yothe agĩetha kĩhonia na ndakona.
Amen. Amen. Amen.
Ma maithori ũreke mahutie thĩ marĩo nĩ tĩri, ndũkamagirie, ũkareka mahutie tĩri, mahutie thĩ.
Amen. Amen.
Mũthoni atũre arĩraga nginya agakua.
Amen.
Mũkũmenya ndĩmwĩraga life is spiritual. Mwona mũrĩonaga mũndũ mũkaingĩra kwa nyũmba mũciĩ wanyu, mũndũ akaumagara nyũmba ihenya ihenya, ũkaturia maru ũkera Ngai nĩ waregana na ũthoni ũcio, ũkaũbunja na thakame ya Jesu ũgathira hau hau.
Ĩĩ, nĩguo.
Athiĩ na mbere na kwaria nĩ twaigua ũhoro. Tĩri ũkũ bear witness.
Rĩu kwa ĩĩ,
Mũtigacoke kũgiria, ndũgacoke kũgiria maithori ũkareka mahutie tĩri. Let the soil bear you witness atĩ ũguo ũraria nĩ ma.
ĩĩ, nĩguo.
Arĩre ũrĩa ũrĩraga, akarĩra ũrĩa ũrĩraga thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu.
Amen. Ĩĩ, amen.
Yes, andũ marĩragia andũ nĩ mũthenya ũtakoragwo ũkinyĩte nawe ũkarĩria ũrĩa ũrĩragia andũ, mũkamenyagĩrĩra mũno.
Ĩĩ, ĩĩ.
Rĩtwa nĩ Shiro wa GP na Jane Muthoni nĩo mandĩkĩtwo, nĩo marĩ nĩmo marĩraga mũno kũu. Nĩo merirwo marutwo thakame makĩrega. Shiro wa GP na Jane Muthoni merwo marutwo thakame nĩ maregire. Ũguo nĩguo riboti yũkire ĩhana as per se from the hospital. Yes, nĩ Jane Muthoni na Shiro wa GP nĩ maregire kũrutwo thakame na makĩrega kũrĩha 250. Betty arakuire nĩ kwaga 250 na makĩrega kũruta thakame na makĩrega gwĩta andũ marutwo. Nake mũndũ ũgwĩtwo rĩu ĩni mũrũme ũcio wake mũrakũngũĩra ũguo ũretwo Tash, nĩ ũhoro nĩ ndamũhe, etagwo Gĩtaũ wa Muthoni, Hiram Gĩtaũ wa Mso. Rĩtwa Tash nĩ ya business, nĩ street name. Akomaga kĩrori-inĩ na rĩrĩa enda gwĩthamba agethambĩra kwa Njoroge. Niĩ ndĩ information nyitaga kũrĩ kuma gwĩ Kenyans arĩa me gũkũ na nĩ ngamũhe, tondũ rĩu ĩno nĩ metha ya mohoro. Njoroge ũrahikĩtie Kesia wa Kariũki. Kesia endaga o kũrĩa mwana wake Ngai endaga mwana oke athomere America, no nginya agĩkire maũndũ macio nĩ ma Gĩkũyũ macio twaragia thutha wa hema. Yes, mwaikara mũĩ ngona information cianyu ciothe, nĩkĩo ndamwĩrĩte thubutu niĩ peane kama kameme mpya. Ngona information cianyu tũrĩa mũraiguire tũkĩheo cia mara kware, ngona ndeto nyingĩ mũno cia andũ, ngoragwo nginya na evidence ciacio. Mwona ngirĩte haha nĩkĩo cia Betty ndaigire ngari ya mwathikana mũtunyithie mũtumia ũrĩa ũngĩ ciana kana nyina Betty arege kũneo indo cia Betty. Death certificate ĩthiĩ na mũndũ ũngĩ athiĩ na indo ciothe nginya kanyũmba gaka ga Seattle nyina aikarĩtie karagiririe gathike mwarĩ goke kendetio korĩte mũhithanĩrĩirie nĩgetha mũhithe mũndũrũme tondũ nĩ mũthaka mwakomae nake. Ũguo nĩguo kũrĩ.
Hey, hawa watu ndio wanaanza kufake vitu, ndio wanaanza ni kama hao ndio wanalipa watu pale hivyo waanze kusambaza maneno mbaya ya nani, ya Tash. Mumeona saizi venye mambo imeanza, yani spirit ya nani imeanza kuwakula one by one. One by one wanaanza kufanyiwa revenge. Saizi Kwa nani? Kwa Jane Mothoni, huyu msanii wa gospel mwenye yeye na Shiro wa GP ndo walikuwa pale kwa hospitali siku yenye Betty Bayo alikuwa anakufa. Yeye ndo waliambiwa vizuri hao wawili tunahitaji damu, wakakataa kutoa. Wakaambiwa vizuri tunahitaji 250, wakakataa kutoa. Wakakataa hata kupigia watu simu waambie watu venye nini venye kunaenda, watu wakuja wajitolee na watu wangesave maisha ya huyu msichana. Sasa saa hizi kimeanza kuwaramba. Kimeanza kuwaramba. So guys, huyu nani? Huyu kumbe Jane Mothoni. Mwanamuziki Jane Mothoni. Wacha niwaambie maajabu yake. Huyu mwanamuziki Jane Mothoni ndio hiyo saa hizi imeexposiwa, mambo imeanza kujulikana. Alinyang'anyanga mwanaume mzee, alinyang'anyanga mzee wa mtu. Yaani mzee yake mwenye watu wanaishi wakijua ni mzee yake, yeye aliingianga kwa ndoa ya wenyewe enye iko na watoto wakubwa wawili. Mtoto mkubwa ako na miaka anaenda karibu 40, mwingine ako na more than 28 years. Na tangu anyang'anye huyo mama boma yake, ameishi kunyang'anya na kunyamazisha ule mama mpaka saizi mama mwenyewe, mama ya watoto, ndo amekuja kuamua kuongea mambo yote saizi. Sasa ndo amekuja kutokea baada ya hii mambo ya nani, ya Betty Bayo kutokea. So ni kama wakati Betty Bayo alikufa alienda na hasira na ameamua kukuja kuwafanyia revenge moja deadly. Mnasikia? So welcome guys to BIGY TV Show. Make sure umesubscribe hapo na umelike na umecomment. Twende nalo polepole guys, ndo uunderstand hii maneno. Kuna huyu marafiki wa Betty Bayo wawili, the main close friend wenye walikuwa na Betty Bayo siku yenye Betty Bayo alikuwa anapeleka hospitali na akiitishwa damu, wakiitisha damu alikuwa anahitaji damu na wakiitisha pesa walikuwa hapo na wakumsaidia. Mmoja wao alikuwa ni Shiro wa JB. Mwingine alikuwa ni nani? Ni huyu Jane Mothoni, msanii mkubwa sana, na sijui pia ni pastor ama ni mhubiri, ni watu wenye nani Shiro wa Falkland anawaitanga watu wenye wajulikani, maconmen. So huyu mama, huyu mwimbaji ambaye ni Jane Mothoni, kuna hii story imetokea ya kwamba alinyang'anyanga mtu nani, alinyang'anyanga mtu bwana yake. Huyu bwana mwenye anajiita John Kitunga, Gituka. Anaitwa John Gituka. So wakati alinyang'anya mtu bwana yake John Gituka, walimnyang'anya na wakanyang'anya huyu mama na watoto yake. Na kwa sababu huyu mama hakukuwa na pesa, huyu mama ameishi kunyanyasika, ameishi kufinyiliwa. Mwenyewe anaelezea pale kwa Kikuyu, ndakuwekea hapo usikize. Najaribu kuexplain kwa wale waelewingi hiyo lugha, wananiambianga oh, ongea na Kiswahili, ongea na Kiingereza ni tuelewe. So huyu mama anakuja anasema pale, tangu anyang'anywe watoto na huyu Jane Mothoni, huyu Jane Mothoni hajawahi zalia huyo mzee watoto yake. Can you imagine more than 35 years? Hajawahi zalia mama watoto yake, ameishi kuishi na hao watoto na waka poison hao watoto akili, wakaambia yani hata yeye mwenyewe hajui kwa nini, ni nini waliambia watoto, na ni watoto vijana, watoto wazima, sijui ni nini waliambiwa kwa akili. Hawajawahi tafuta mama yao, hawajawahi ulizia mama yao, wanaishi na yeye hivyo hivyo. Yeye amejaribu kupiga simu kila wakati, kila wakati, miaka zote hizo anapiganga simu akijaribu hata apewe nafasi ya kuongea na watoto yake, wanamkataza. Wanamkataza. Na hivyo ndo the same way unasikia nini? Ndo the same way amekuja kwa sababu alikuwa anasikia nini? Kanyari anataka kunyang'anya watoto wake. So yeye amekuja kujiongea design gani? Ajaribu kutetea huyu Kanyari wasifanye venye walimfanyia, kwa sababu the women wanawake wenye wamesurround Tash si wazuri hata kidogo. Hao wanajiita marafiki wa Betty Bayo ni wabaya, wanafiki, yani ni watu wengine wako na roho mbaya sana. So Sheri. So hivyo ndo kumekuwa. Unaona? So huyu mama kumbe alinyang'anyanga, huyu Jane alinyang'anyanga ule mama watoto wake wawili. Hiyo miaka yote huyu mama ameishi kukula na stress, ameishi kutumia madawa za depression, ajeoleka, amekaa hivyo kwao, anajaribu kila mbinu kujaribu venye atafikia hata watoto yake at least awaone, ajue kama wako uhai kwa this 35 years old. Hajawahi waona hata mmoja, hajawahi pewa hiyo nafasi. Aliambiwa aende mali anataka ama afanye chenye anataka, yani kiburi yenye iko hapo ndani, sijui huyu Jane aliingia huko na kamuti akapewa huyu mzee akamchanganya na akateka hao watoto wote nyara, kwa sababu unasikia hata watoto wako that old, 35 years old, lakini hakuna hata mmoja ametoka kuishi kando na nyumba ya baba yao.
Anakaa na hao wanaume wote watatu kwa nyumba moja. In a single hivi house, wako kwa nyumba moja wote in a single room, asi single room, single house. Yaani kinyumba hivi kimansion, anaishi pale na hao vijana, vijana ambao saizi wangekuwa wanafaa wamejikalisha, wangekuwa wanafaa wengine wako na manyumba zao, wengine wangefaa wakuwe wanafanya nini, wangekuwa hata wengine wameoa, wengine kama ni kazi wako makazi, lakini hawa vijana wako hivyo hawafikiriangi kitu yoyote. Wafikiriangi kitu yoyote. Nakwambia, tuliwaambia Betty Bayo kifo yake haikukuwa ya halali. Huyu mama hakukufa in peaceful way. That's why walitukoroga hapo na mastatement zao hapo za kiupuzi upuzi, tusielewe, tusifanye nini. Naye nani akakuja akaexpose kila kitu. Sky, mtoto wa Betty Bayo, akakuja akaelezea vizuri mama yake kitu ilitoka ni drip enye alikuwa ameenda kutibiwa, alikuwa anaumwa na kichwa kidogo kidogo, akaenda akaekewa ka drip ile ya maji. So hiyo drip ndio ilitoka, venye ilitoka aka overbleed, damu ikatoka. Na sisi tuliambiwa nini? Ati alikuwa amebleed sijui kwa internal bleed, kwa kichwa ndani, alikuwa amebleed kwa kichwa ndani, alikuwa ametoa damu na huku chini, alikuwa sijui we mpaka ndo watu tukaanza kusema ni kama alikuwa ametoa mimba, kwa sababu utableedije huku chini excess na kama huku unatoa mimba, kichwa naye ilifanya nini ikableed? Kumbe ni story walikuwa wanatuchanganya hapo, watufunike hapa na leukemia, tuamini ati ni sijui ni cancer ni nini nini. That's why unasikia tu statement yao yote ya marafiki yao wenye walisema ya ukweli ni wakati Shiro nani Betty Bayo alikuwa anaitisha damu. That is the only true statement yenye ilikuwa kwao. Ni hapo tu. Ni hapo tu. Saizi ameanza kuwaramba mmoja baada ya mwingine. Saizi huyu Jane anashindwa ataficha wapi uso yake, anashindwa atajitetea aje kwa raia, anashindwa ataambia watu nini, atajiexplain aje juu huyu mama amekuja na fujo na anataka watu wamsaidie justice. Yeye hata hataki kunyang'anya Jane ndoa yake. Unaona? Huyu mama mwenyewe anajiexplain vizuri sana kwa kitu anasema yeye hataki kunyang'anya Jane Muthoni huyu msanii nyumba ya mzee, hataki arudishiwe mzee yake. Chenye yeye anataka ni apewe tu chance kwa sababu anakuwa mzee, anakaribia ile miaka ya kukufa. Yeye anataka tu apewe chance, at least aone watoto yake, asalamie watoto yake kwa mkono. Sababu yeye wakati alinyang'anywa watoto, Alijaribu juu chini, koti ikamshinda nguvu. Sababu gani? Walienda kotini, kotini ikaangalia. Unajua koti naye huwa inaangalia upande, hawa watoto wataenda kusurvive aje. So huyu mama hakukuwa na pesa, hakukuwa na chochote, wakamfekia kwanza, wakakuja wakamtime siku moja akiwa amesimama karibu na mapipa na takataka, akapigwa pale picha na video akiwa pale karibu na takataka. So kupeleka hizo picha kotini, wakasema huyu mama kwanza ni chokora, kichwa yake yuko sawa, haezi akakaa na nini, haezi akakaa na hawa watoto. Unaona? So koti ikamshinda tu hivyo vizuri, ikamnyorosha proper. Koti ikamnyorosha.
Niĩ njĩtagwo Catherine Wambui wa Mbugua, na nĩ ndoiga ndĩyarie kũrĩ andũ a wendi mwega, njarie na ngoro yothe ĩngĩigua tha na ĩkorwo nĩ ĩhetwo ũgĩ kana na ũmenyo nĩ Ngai ũndũ angĩteithia mũndũ. Njikarĩte na ruo rwa mĩaka mĩingĩ, ndĩna makĩria ma mĩaka 10 itarĩ ndaria na ciana ciakwa kuma ciathiĩ US na baba wao. Nĩ ahũrĩire thimũ na akĩnjĩra nĩ arahikania na akĩhikania, akĩhikia Jane Muthoni. Na kuma hĩndĩ ĩyo na ndageria kũmũthaitha ndĩnyihagia ngahũra thimũ ngamwĩra reke njarie na ciana, ndarĩ etĩkĩra. Akoiga nĩ irathoma na ndekwenda i disturb. Rĩu nĩ ciana ng'ima rĩu, nĩ andũ agima mena mĩaka yao. Rĩu ndĩrehoya ta ndeithiai, ingĩka atĩa nĩgetha andũ aya metĩkĩre njarie na ciana ciakwa. Ndiũĩ kana me muoyo, ndiũĩ kana nĩ makuire ndiĩragwo, nĩ ndĩrenda kwaria na ciana ciakwa. Jane Muthoni wĩ mũini wa nyĩmbo cia kũgoca Ngai, wĩ mũhunjia, ndakwĩhoya ta mũciari, ta nyina wa ciana, tondũ nĩ ũrĩ ciana na nĩ ũĩ ruo rwa ciana. Nĩ wahikire na ũgĩkora ciana mũciĩ ũcio, na ndiũĩ ũrĩa mwabindire ciana icio.
Ndiũĩ mwaciĩrire mamu wao nĩũ, ndiũĩ mwaciĩkire atĩa nĩgetha gũtuĩke atĩ itingĩnjarĩria, na ona ndageria gũthaitha ithe areke njarie nacio, anjĩraga thiĩ kũrĩa ngwenda gũthiĩ. Na nĩkĩo gĩatũma ndĩyarie. Ndũraga na depression, ndikomaga, nyuaga ndawa nĩgetha nyone toro. Ũtukũ ũkaga ngarigwo ũgathira rĩ. Ndeciria ũhoro wa ciana iria niĩ ndĩciarĩire, ciana njũĩ ruo rwacio, na mũkarega njarie na ciana icio. Ndĩyũragia nĩ maandĩko marĩkũ, nĩ Bibilia ĩrĩkũ yugĩte ciana itiganĩrio na nyina. Wĩna right ya gũkorwo kũu Jane Muthoni, wĩna right ya gũkorwo wĩ mũtumia wa John Gĩtuka, no nĩ ndakwĩhoya tondũ wĩ mũhoi Ngai, reke njarie na ciana ciakwa. Ndigagwo nĩkĩ ciekirwo, ka ciathiũrũrũrirwo, na nĩkĩo ndoiga ndĩyarie. Niĩ ndigũtũra na ruo rĩngĩ, ndĩraga ndĩ nyika na ndirĩ mũndũ ingĩhota kwĩra ruo rwakwa. Na nĩkĩo ndoka in public nĩgetha mũndũ ũngĩnjigua, mũndũ ũngĩhota kũndeithia andeithie. Nginya ahoi Ngai, tondũ ndigagwo ka kũrĩ ũndũ ciekirwo, ka kũrĩ ũndũ mekirwo, ka mathiũrũrũrirwo, nĩ atĩa mekirwo. Niĩ ndĩrenda o kwaria na ciana ciakwa, ndirĩ ũndũ ũngĩ ndĩrenda, na nĩkĩo ndoka in public. Mũndũ ũngĩnjigua, kana nĩ mũnabii ũngĩhota kũhoya ciana ciakwa injarĩrie. O ũguo tu noguo ingĩenda. Nĩ thakame yakwa, nyuĩte ndawa cikamenyera mwĩrĩ. Ndehoya na ndamũhoya, njĩrai ũrĩa ngwĩka. Nĩ ngeretie kwaria na andũ moĩ Jane Muthoni, anga magetigĩra kwaria ũhoro ũcio kana kũ approach na njĩra oro ĩrĩkũ, na niĩ ndirĩ ũndũ ũngĩ ndĩrenda tiga o kwaria na ciana ciakwa. Ndĩroria atĩrĩrĩ, nĩ nginya rĩ Jane Muthoni mũgũtũra mũndĩragia? Nĩ nginya rĩ mũgũthingatana na mũtũrĩre wakwa? John Mwaũra agĩthiĩ rũraya, atigire ndĩna mũgũnda, ndĩgũrĩire mĩgũnda, ngaka ngagũra nginya nyũmba. Ndarutaga wĩra na Barclays Bank, nĩ ndethũkũmagĩra, nĩ ndeyethagĩra indo ciakwa, agĩtũma nginya ngatiga wĩra ndĩmũrũmĩrĩre. Ndiathire. Rĩu mwambanirie tene na John Mwaũra, ti hĩndĩ mũrambanĩrĩirie. Mwendirie mũgũnda wakwa rũraya, ĩka ng'ima Kimbo. Gacunjĩ karĩa gatigarire na rĩtwa rĩakwa, ngĩona onako nĩ arakinyĩra nĩ arenda kwendia, ngĩkendia. Kuma hau mũtũire mũcaragia mũtũrĩre wakwa, mũkandũmĩra nginya mĩkora nyũmba, ti rĩmwe ti merĩ, ona rĩmwe magereire maturubarĩ-inĩ nĩgetha mangore. Ngai akĩhonokia. Nĩ nginya rĩ ciana nĩ mũndunyĩte nyũmba ĩguango, ona ndĩninĩte mĩaka 2 kuma mwegaĩra. Kaĩ mwendaga atĩa na mũtũrĩre wakwa? Mwendaga ngerere ruo nginya rĩ? Nyuaga ndawa cia Mathare, hatikũgũrũka, nĩ ruo, ruo rũkĩrĩte ruo. Ciana mũtumia eciarĩire, no ũĩ ruo rwao tiga ruo rwa mwana tiga mũtumia. Jane Muthoni, wĩna ciana ũciarĩte, ciana ciakwa mũciũragia kĩ? Mũgiragia ciarie na niĩ nĩkĩ? Kaĩ mwendaga atĩa na mũtũrĩre wakwa? Nginya gwa gũikara nĩ kũheo hetwo, na ndingĩhota gũikara handũ ndĩikarĩtie ndĩ nyika, tondũ nginya kũrĩa njikaraga nĩ maigana. Jane Muthoni wanonwo ũgĩthiũrũrũka ũkĩonererio harĩa ngoragwo, mũkoragwo mũkĩnjaria nĩkĩ mwendaga, kana mũkenaga rĩrĩa mũkaigua ndirĩ ho? Kĩu nĩkĩo gĩkeno kĩanyu, nĩgetha mũhote gũikara ũrĩa mwendaga. Mũngereirie ruo rũkĩrĩte ruo, thiĩte nginya njera nĩ ũndũ wa indo ciakwa.
Rĩu ciana ciakwa ona mũtirenda njarie nacio. Mwaciĩrire atĩa? Mwacionirie nyina ũrĩkũ? Kageri karĩa ũgeraga mũndũ nako mũthenya ũmwe no ũkagererwo. Jane Muthoni na John Mwaũra, ruo nĩ rũkinyu mũico na nĩkĩo ndĩreyaria, nĩgetha mũndũ ũngĩnjigua, mũndũ ũngĩhota kũndeithia andeithie. Nĩ ndĩrenda kwaria na ciana ciakwa, nĩ ngeretie kwaria na arata anyu na ngageria na njĩra ciothe, no gũtirĩ wendaga kwaria na inyuĩ, na nĩkĩo ndaria in public kũrĩa kwĩna andũ mangĩhota kũndeithia. Ruo rũrũ nĩ rũkĩru.
So saizi ndo hata mimi nikasema hapana, wacha nitulie nifanye uchunguzi vizuri. Ndo nimekuja tena nikarealize kwa uchunguzi yangu. Hizi picha tunazipokea sisi wa mabloggers, unakaa tu hivi unatumiwa kapicha kwa WhatsApp, unakaa tu hivi unastukia umetumiwa picha ya Tash kidogo, umetumiwa picha ya Kanyari kidogo, umetumiwa na mtu anakutumia na anakuexplainia. Tukajua hii ni kama hawa watu wamelipwa. Hawa watu wamelipwa. So hii details yenye ilitumwa jana, hizi mapicha za Tash, ati ikisemekana ho Tash bibi yake wa US mwenye alikufa sijui ndo huyu ndo nini alifanya harusi sijui ndo huyu anataka divorce sijui amecancel divorce ndo huyu sijui ya mara ndo huyu amesema anataka kurudi Kenya mara. Hizo picha zote ni hawa watu au marafiki wa Betty ndo wanajaribu kuchanganya hawa watu wakae kuchanganyikiwa, wasifocus. Wasifocus. Nimekuja kurealize na nikaangalia hiyo picha vizuri na nikaiexamine. Ukiangalia hiyo picha vizuri pale Tash ni kama alikuwa inaitwa nini? Bridesmaid ama wanaitwanga nini? Bridegroom, kitu kama hiyo. So Tash ni kama alikuwa bridegroom. Alikuwa anasimamia harusi ya nani? Ya hao wawili, mwenye amevaa suti ya black na huyu wa white. Unaona? Lakini hao wanatumia hizo information wanasema ati ye huyo ni bibi ya Tash sijui nini nini. Na hapo ukiangalia vizuri Tash alikuwa amematch na huyu mama. So ni kama walikuwa wanasimamia hiyo harusi. Hakuna hapa story ilikuwa ati Tash nini. Na Tash bibi yake, bibi ya Tash wa kwanza, mimi najua vizuri bibi ya Tash wa kwanza alikuwa mzungu. Alikuwa mzungu bibi ya Tash wa kwanza. Na akakufa. Na hata Tash nakumbuka kuna wakati picha fulani alipost alikuwa amehudhuria nini, amempelekea maua kwa kaburi ya bibi yake. Unaona? So wanajaribu kuconfuse watu, wanajaribu kuleta hapa mkanganyiko ili ionekane nani, ili ionekane Tash tena anaanza kuwa mbaya. Na ni the same people wenye walikuwa wanatutumia ma information ya kuonyesha kwamba Kanyari ni mbaya ili anyang'anywe watoto. Wakati wameona huyu mama Jane Muthoni amekuja aka-expose kila kitu, akakuja akaelezea venye huyu mama venye akakuja kuexpose Jane Muthoni, aka-expose kila kitu, akasema huyu rafiki wa Betty Bayo mwenye alikuwa the best anajiita msanii Jane Muthoni, yeye na yeye alininyang'anyanga mzee, akaninyang'anya na watoto wangu. Hivyo tu venye tu anajaribu kufigure out waonyeshe Kanyari ni mbaya, asipewe watoto yake, ati si father figure, ataharibu watoto, sijui mara atastukia nini nini. Ni the same tu, mara wanakuja tena wanayumba, wanaanza kuambia tena Tash ni mbaya, anaweza kazaa na Sky, anaweza fanya hivi nini nini kwa sababu si damu yake. Yani they need kuconfuse hapo, na kumbe kuna tension nao wanamulika, wanataka Tash mwenyewe. Wanataka Tash mwenyewe. Wamesikia hizo dola Tash analipwa ni nyingi sana. Na ndo maana wanataka huyo Tash. Hey, nakwambia hapa hii nini itaisha leo guys. Haitaisha leo. Unaona venye wanasemanga when person die, mwanadamu yote akikufa spirit yake huwa inakaa kwa dunia 40 good days. Inakanga 40 good days. Na hiyo 40 good days huwa inakaa ikizunguka ikizunguka. So kama ikukufa in peace, ije rest in peace, huwa inapiga maraundi maraundi ikitafuta nini? Ikitafuta seeking justice yake, ikijitafutia justice. Na ndio hii yenye sasa inafanyika. Ndio hii yenye sasa inafanyika. Though hata wanasemanga mara ukifuata kama ni Bible wanasemanga ati no connection between the dead and the live, wenye wanaishi na wenye wamekufa. But ukifuata tena Culture binadamu, yani kiculture sasa. Kuna kuanga pia na connection bado. Kuna connection na hiyo kitu hata kila mtu ajua kuna connection. Mtu anaweza kuja kwa spirit ya mtu na kuja afanye kwa mwili kwa mtu na kuja ajaribu kuifanyia. That's why unaona Shiro wa nani wa Hoagland. Shiro wa Hoagland, hizi mambo anaongea ni mambo ukichunguza ni ukweli. Na ni mambo hata yeye mwenyewe hata ni kama ajijui wakati anaiongea. Sababu the moment anasema hivi ni the moment ukweli inaji reveal. The moment anasema tu kitu hivi, kesho yake ukweli inaanza kujiexpose yenyewe. Inajiexpose yenyewe. Guys, hey, mambo ni mengi. Sasa saizi Jane Mothoni, rafiki mkubwa wa Betty Bayo, anashindwa ataficha wapi sura yake. Anashindwa atajificha wapi, anaangalia kusini, kushoto, kulia, mambo imeumana. Watu washajua siri ambayo imefichwa miaka 30 na kitu. Saizi imefichuliwa bu mara moja. Na justice inafaa ipatikane, ndo mambo itulie, ndo watu waanze kumkubali yenyewe, wewe ni mtu wa Mungu umefanya hivi. Kama wewe ni mtu wa Mungu, kwa nini ukatalie watoto wa mtu? Na kwa nini usizae wako? Na Mungu ndo anapeana watoto. Mungu ndo anapeana watoto. So wewe Mungu aliamua kupea watoto ya wengi, ya mwenyewe. Mwenyewe abaki huko akiteseka, wewe ubaki, wewe uchukue watoto wake. Hapana, haiendangi hivyo. Haiendangi hivyo. Hiyo ni wazi, hiyo ni bure, hiyo ni upumbavu. So anyway guys, thank you so much manze for watching until here manze. Mimi nawapenda sana and I appreciate you manze for your support. Make sure kama huja subscribe na umefika hapa leo, so piga hapo subscription, weka like, alafu usisahau kuweka pale kwa maoni yako kwa comment section hapa ndani ya BIGY TV. Tunapenda sana wageni. Until the next time, bye bye, see you, peace.